Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye hana haja na swala la mkate nusu. Kulingana na Raila ambaye amezungumza hii leo, ameweka wazi kwamba yeye hana mpango wowote wa kuweza kufanya handshake na Rais William Ruto. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba hajatuma mtu yoyote ambaye anaweza kuzungumza ama ambaye ameweza kuzungumza na Rais William Ruto kuhusiana na swala la nusu mkate. Hata hivyo, Raila ameweka wazi kwamba lengo lake kuu ni kuweza kupigania maisha ya Wakenya, kuhakikisha kwamba angalau gharama ya maisha inapungua mno, akisema kwamba kwa sasa serikali inafaa iweze kupunguza gharama ya maisha, kwani Raila anasema kwamba kwa sasa yeye hana mpango wote wa kuweza kufanya handshake na Rais William Ruto ama kuweza kuwa na serikali ya nusu mkate. Lakini kila ambacho Raila anataka ni kwamba kuwepo na uwazi na uhuru wakati ambapo kura zinapigwa, akisema kwamba anapigania wale viongozi ambao watakuja hapo mbeleni, akisema kwamba lazima kuwepo na maswala ya uwazi na uhuru wakati ambapo kura zinapigwa ili wizi usiweze kushuhudiwa. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba yeye hajatuma mtu yoyote ambaye amezungumza na Rais William Ruto kuhusiana na swala la nusu mkate. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ambaye anasema kwamba yeye hana mpango wote na nusu mkate, kama wengi wanavyodhania kwamba huenda Raila Amolo Odinga anapanga kuweza kufanya handshake na Rais William Samoei Ruto. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.